Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu wote ambao mnafuatilia darasa zetu. Nawasalimia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja pekee ambaye ameumba mbingu na nchi na kila kitu kilichopo katika mbingu na nchi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kuja tena mbele yenu kwa ajili ya muendelezo au sehemu ya pili ya darasa ambazo tumezianza, ambazo jina lake ni huu ni wakati wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu kama ilivyotabiriwa na vitabu vyote vitakatifu katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho. Katika kipindi cha nyakati za mwisho imetabiriwa kwamba kabla Masihi Isa mwana wa Mariam hajaja, basi Injili ya ufalme wa Mungu au masomo yanayohusiana ujio wa khilafa, ujio wa ufalme wa Mungu hapa duniani, basi yatakuwa yanafundishwa kabla Masihi wa Mungu Isa mwana wa Mariam au Yesu Kristo hajaja hivi sasa, hajaja duniani. Jina langu naitwa Nabii Ilyasa au Nabii Eliya kwa mujibu wa Biblia. Mimi ni nabii ambaye ametabiriwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'ani na Biblia kwa wale wanaofuata imani ya baba yetu Ibrahim, imani ya Ibrahim kwa maana ya Waislamu, Wakristo na Wayahudi au Semitic religion. Imetabiriwa katika vitabu kwamba nyakati za mwisho kabla hajaja Mwokozi wa watu Masihi mwana wa Mariam au Yesu Kristo, basi atatanguliwa na mtangulizi wake ambaye anaitwa Nabii Ilyas ndani ya Qur'ani au Nabii Eliya ndani ya Biblia, ili kutoa unabii juu ya yale yote ambayo yametabiriwa kutokea nyakati za mwisho, ikiwemo dhiki kuu na mateso kwa wanadamu, lakini kuja pia kwa Mwokozi wa watu, kwa watu wa Mungu ambaye anaitwa Masihi mwana wa Mariam. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na kila kilichopo ndani yake, tukiwemo na sisi wanadamu. Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho na hafanani na chochote. Huyu ndio Mwenyezi Mungu kanisimamisha hapa ili aongee na wewe kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Eliya. Ninamshukuru kwa kunijalia nafasi hii tena kuja mbele yako kwa ajili ya kuzungumza nawe habari za unabii wa nyakati za mwisho. Rehema na amani zimwendee mtukufu wa daraja, imamu au kiongozi wa manabii wote waliokuja hapa duniani, ambaye alitumwa akapewa sheria kwa ajili ya watu wote duniani, naye si mwingine anaitwa Nabii Muhammad. Yeye pamoja na watu wake wa nyumbani na wafuasi wake, rehma na amani ziweze kuwafikia. Lakini pia bila kumsahau Mwokozi wetu wa nyakati hizi za mwisho, mfalme wa wafalme ambaye anakuja kusimamisha ufalme wa Mungu, ambaye anaitwa Masihi mwana wa Mariam au Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawakaribisha katika sehemu ya pili ya darasa zetu zinazohusiana na Injili ya ufalme wa Mungu katika kipindi cha nyakati za mwisho, au tunasema kwamba huu ni wakati wa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu, ni wakati wa kuhubiri habari zinazohusu physical kingdom ya Mwenyezi Mungu kuja hapa duniani. Sasa ni wakati wa kuhubiri kwamba wana wa Ibrahim wanakwenda sasa kumiliki ardhi, kuwa na utawala katika ardhi hii baada ya kuukosa kwa muda mrefu kidogo uliopita. Sehemu yetu ya kwanza nilifundisha habari hizi za ufalme wa Mungu, za Injili ya ufalme wa Mungu. Basi na sehemu ya pili leo nataka kutoa unabii kuhusiana na taifa takatifu la nyakati za mwisho, au mahala ambapo Mwenyezi Mungu amepaandaa kwa ajili ya watu wa nyakati za mwisho ambapo watahifadhiwa, yale ambayo yanaenda kutokea katika taifa hili. Nalizungumzia taifa la Tanzania ambayo ndiyo nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua na kumtoa mtumishi wake. Kwa hivyo leo ndugu yangu, uko unabii muhimu sana ambao nataka kuutoa kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wanaoishi hapa katika nchi ya Tanzania. Uko unabii ambao umeandikwa katika vitabu miaka zaidi ya 3000 iliyopita na manabii waliotangulia. Kazi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu ni kutoa unabii huu na kuufafanua, kwa sababu umeandikwa katika vitabu, si kwamba natoa ya kwangu. Umeandikwa katika vitabu ambavyo watu wote mnavyo majumbani kwenu na sehemu zote mlipo mnavisoma. Kwa hivyo kazi tulionayo ni kufunua ule unabii na kuyafunua na kuyafundisha yale maandiko na kuwafahamisha watu kwamba wakati wa kutimia maandiko haya sasa umefika. Kwa hivyo leo nakukaribisha katika darasa hili ambapo nitakuwa na unabii muhimu sana kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Ninakuomba sana mtu wa Mungu unayeishi katika nchi ya Tanzania au unawaza chochote kuhusiana na nchi hii ya Tanzania popote pale katika dunia hii, usikilize kwa makini sana unabii huu. Unahusu maisha ya watu, unahusu amani, unahusu machafuko makubwa ambayo yanataka kutokea au yanakaribia kutokea katika nchi hii ya Tanzania. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, mcha Mungu kabisa, wewe unayeishi katika taifa hili au katika ardhi hii ya Tanzania ambayo ni muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, unabii huu unakuhusu. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mcha Mungu Rais Magufuli pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu wa bunge, mahakama na raia wote wa Tanzania na watu wote mnaoishi katika Tanzania, katika nchi ya Tanzania na watu wengine pote duniani. Huu nabii ni muhimu sana na unawahusu. Kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, kwa maana kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Biblia, Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa hizi inaenda kuingia kwenye machafuko makubwa sana. Kuna kwenda kutokea machafuko makubwa dunia Tanzania ambayo aidha yatasababishwa na mambo ya kisiasa au yatasababishwa na mambo ya kidini, kwa maana ya Al-Shabaab, vikundi vya kigaidi vitafanya madhara makubwa hapa Tanzania, au Tanzania itapigwa na natural disaster au majanga ya asili ambaye hayajawahi kutokea katika taifa hili toka dunia imekuwepo au toka Tanzania imekuwepo. Kwa hivyo mambo yanayokuja kuikuta hii Tanzania ni machafuko au ni dhiki kubwa zinazokuja kwa Watanzania ambazo zitasababishwa aidha na machafuko ya kisiasa kwa maana ya vyama CCM na Chadema, au kama sio masuala ya kisiasa, Tanzania itaingia kwenye machafuko kwa sababu ya jamaa wanaoitwa Al-Shabaab au vikundi vya kigaidi vya Kiislamu vitavamia Tanzania hapa, vitasababisha maafa na hofu kubwa kwa Watanzania. Kama sio haya, basi kutatokea na natural disaster ambazo zitakosti maisha ya Watanzania wengi sana, zitaharibu miundombinu yote ambayo serikali njema kabisa ya Mwenyezi Mungu ambayo inaendelea kutengeneza miundombinu kwa ajili ya Watanzania wataathirika na hizi natural disaster ambazo zinaelekea kuikuta katika nchi ya Tanzania. Na nyingi na machafuko haya yataanza mwaka huu wa 2019 kabla hujaisha. Sijui yataenda mpaka kipindi gani, nitakuwa naeleza kadri siku zinavyoendelea, lakini muda si mrefu Tanzania itaingia kwenye machafuko ambayo yatasababishwa na mojawapo au yote matatu kati ya haya mambo ambayo nimeyataja. Sasa kwa haya maneno ambayo sio mimi nayesema, ni unabii ambao ulikuwepo, ulitajwa katika, umeandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu toka enzi miaka zaidi ya 3000 iliyopita. Yesu Kristo alizungumza hapa, akaja Nabii Muhammad kazungumza, watu wema waliopita walizungumza, na vitu vimeandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa Tusiwe kama watu wa zamani, hasa nazungumzia Waisraeli ambao walipelekewa maonyo na watumishi wa Mungu lakini hawakuwasikiliza. Kwa hivyo ni wasii wa Tanzania tukiongozwa na rais wetu mpendwa, mtu wa Mungu huyu Dr. John Pombe Magufuli, tuisikie sauti ya Mungu hii, kwa sababu haya ambayo naye yazungumza hayawezi kuzuilika iwapo hatutafuata lile ambalo Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi analotaka tulifanye. Iwapo tutatekeleza na kutii sauti ya Mungu, basi mambo makubwa haya Mwenyezi Mungu atayapitisha mbali na sisi. Lakini iwapo tutakuwa ni watu tu wa kudharau maneno ya watumishi wa Mungu kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli nyakati za nyuma huko, basi na sisi atatukuta mambo makubwa kama ambayo yanayowakuta watu wengine duniani. Kwa hivyo darasa hili ni la muhimu sana kusikiliza mpendwa, ili uweze kusikiliza na kupata uhakika, je, huyu mtu anachokizungumza ni kweli ni unabii, ni kweli ni sauti ya Mwenyezi Mungu ndiye anazungumza kupitia mtumishi wake huyu? Na kusihi sana ufuatilie darasa hili ambalo litatoa ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na haya ambayo ninayoyazungumza. Ndugu yangu, nikianza na neno la Mungu katika Biblia Takatifu, Injili ile ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15 inasema kwamba mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake hekaluni, wakamuuliza habari za mambo makubwa matatu. Kisoma katika mstari wa 3 hapo juu katika sura hii ya 24. Wakamuuliza juu ya hekalu, kuangamia kwa hekalu. Naomba nisome mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie mambo hayo yatakuja lini? Ukianzia mstari wa 2 alikuwa anazungumzia habari za, anasema naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia jiwe hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Alikuwa anazungumzia habari za hekalu, kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, kwa maana kwamba hekalu la Solomon lile alilokuwa alipokuwa akihubiri wakati akiwa hai Yesu Kristo, anawaambia akiondoka halitosalia jiwe juu ya jiwe jingine, kwa maana litabomolewa lote. Lakini jambo la pili anazungumzia habari za nayo ni nini dalili ya kuja kwako. Namba 2, nini dalili ya kuja kwako mara ya pili? Wakawa wanamuuliza Yesu Kristo wanafunzi wake. Lakini jambo la tatu akawa anawaambia juu ya habari ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo katika kutoa ufafanuzi wa haya mambo makubwa matatu, akaeleza kwamba hicho kipindi cha yeye kabla ya kuja, kwanza mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Huku ndiko nakotakiwa kuanzia ili niweze kueleza juu ya nini kinachokuja kuikuta Tanzania na kwa nini ni lazima kitokee na nini watu wa Mungu tunaoishi katika nchi ya Tanzania tufanye. Hii ni unabii ambao ni muhimu sana kwa sababu unaenda kukosti life ya watu, maisha ya watu, uchumi na mali za watu. Yesu Kristo anaendelea kutoa maelezo hapa juu ya habari za kuvunjika kwa hekalu, juu ya habari ya kuja kwake mara ya pili na juu ya habari ya mwisho wa dunia. Anasema mstari wa 15, anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu Lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Mkiliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Kwa hivyo Yesu Kristo akatoa tahadhari kwa wale wanafunzi wao kwamba wakiona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, kwa maana ardhi takatifu pale Jerusalem katika hekalu, wakiona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Daniel, waondoke pale mjini waelekee milimani. Wale walioko katika Uyahudi, walioko Jerusalem pale na maeneo yote kuzunguka ardhi takatifu, watu wakimbilie milimani kwa sababu madhara makubwa yatatokea. Ndugu zangu, mambo haya yalitokea wakati Yesu Kristo mwaka wa 70 alipoondoka. Alivamia pale baada ya Wayahudi kumkataa Yesu Kristo na kumpeleka katika serikali ya Warumi, akasulubiwa kisha akafufuka. Baada ya yeye kufufuka miaka 70 baadaye, baada ya kuuawa kwa Mtakatifu Paul, alikuja mtu mmoja anaitwa General Titus, Mrumi huyu na jeshi, aliichakaza taifa la Israel. Jerusalem yote watu walipigwa, watu Wayahudi wote walifukuzwa pale, wengine waliuawa, watu wengi sana, na wengine wakakimbilia duniani kote. Na lile hekalu la Solomon ambalo Wayahudi walikuwa wakiabudia mle ndani likabomolewa, halijawahi kujengwa toka mwaka wa 70 mpaka sasa hizi alipo. Hii prophecy ilitimia katika kile kipindi ambacho kilikuwa kinawahusu kile kizazi cha Jesus Christ, cha wanafunzi wake, kwamba kizazi hiki hakitapita, haya mambo yatatokea. Kwa hivyo ndugu zanguni, lakini tunapokuja katika sehemu ya pili, tunaona kwamba hekalu linazungumzwa tena. Hekalu linazungumzwa tena kwamba litakuwepo nyakati za mwisho. Sasa hekalu linalozungumzwa tena katika kipindi cha nyakati za mwisho tunalipata wapi? Naomba nisome katika kitabu cha Wathesalonike. Katika waraka wa Paul kwa Wathesalonike, waraka wa pili wa Paul kwa mtume Paul kwa Wathesalonike sura ile ya pili, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, nasema, nitasoma haraka haraka. Basi ndugu, tunakusini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi na kukusanyika kwetu mbele zake, hata kuiacha nia yenu, wala msisitushe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja ule ukengeufu. Kuja kwa pili kwa Yesu Kristo hakuwezi kuwepo duniani kwanza ukengeufu mpaka uanze utokee. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hapa anayezungumzwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ambaye atafunuliwa kabla Yesu Kristo ajaja. Huyu ni mpinga Kristo. Waislamu wanamuita Masihi Dajjal au Antichrist. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo kuna habari ya hekalu la Mungu. Kuna habari ya hekalu la Mungu. Pigilia mstari hapo, ndipo napopakusudia kwamba lazima Yesu Kristo baada ya lile la kwanza alilolitabiri, jiwe alitosalia juu ya jiwe jingine, kabla mara ya pili hajaja, lazima lipatikane tena hekalu la tatu hapa duniani. La kwanza ni lile lililojengwa na Solomon, la pili ni lile walilolijenga Wayahudi baada ya kutoka utumwani kwa Nebukadneza, la tatu ndiyo hili.
ambalo ninalolizungumza, ambalo linatakiwa lijengwe pale Jerusalem. Na wote mnashuhudia kwamba pale Jerusalem saizi mpaka madhabahu alta ya hekalu la tatu imeshawekwa tayari na sherehe zilifanyika pale Jerusalem. Kwa hivyo sasa ule msikiti wa Aksa, Dome of Rock ulioko pale, unatakiwa ubomolewe ule msikiti pale, alafu lijengwe hekalu la Solomoni la tatu. Sasa lile hekalu la Solomoni, hii ndiyo habari ambayo Yesu Kristo aliizungumza katika Mathayo 24 mstari wa 15, ambapo anasema, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Sasa nabii Daniel alisemaje juu ya habari ya hili hekalu katika kipindi cha nyakati za mwisho? Ukisoma katika kitabu cha katika kitabu kile cha Daniel sura ile ya 9 mstari wa 24 imeandikwa hivi: muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hivyo huu mstari unatumika sana kutengeneza taifa la Israel ambalo lilizaliwa mwaka 1948. Mei 2018 ndipo lilipotimiza miaka 70. Kwa hiyo ile miaka 70 ambayo inatafsiriwa kwamba ndio majuma 70 ya Nabii Daniel ya kuwepo kwa taifa la Kiyahudi duniani toka General Titus alipasue lile hekalu. Huu ni wakati ambao wa lile chukizo sasa la uharibifu ambalo linaenda kusimama katika patakatifu. Kwa hivyo Mei 2018, baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kwamba makao makuu ya Israel yatatoka Tel Aviv na kuhamia Jerusalem, tayari dunia imeingia katika kipindi kile cha uharibifu, ukengeufu ndo huu lazima kwanza utokee. Kwa maana ya kwamba sasa wale walio katika Uyahudi wa wakati huo sasa waliambiwa wakimbilie wapi? Wakimbilie milimani. Sasa ili hekalu la tatu linalotakiwa kujengwa na kubomoa Masjidi Aksa, Dome of Rock, ulimwengu wa Kiislamu duniani ukiongozwa na taifa la Iran hauwezi kukubali. Kwa hivyo lazima kutatokea na vita vikubwa sana vya dunia ambavyo vimetabiriwa katika kitabu cha Ufunuo, vinaitwa Harmagedon, au katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume vita hivi vinatabiriwa kwa jina la, vinajulikana kwa jina la Malhama au Dukhani. Iko sura inaitwa Surati Dukhani ambayo Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, alizungumza juu ya matukio haya. Ndugu yangu mpendwa, kumbuka darasa letu ni kwamba Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa, aidha kisiasa au magaidi, makundi ya kigaidi yataingia Tanzania hapa, atafanya uharibifu mkubwa sana, au natural disaster zitatokea za hatari katika nchi ya Tanzania zitakazofanya na kupoteza maisha ya watu wengi sana. Tumetestiwa na tetemeko la Bukoba, mambo ya El Nino na nini, mambo bado makubwa ambayo yatatokea baada ya watu kupuuza unabii huu ambao tunaotoa. Sasa tunaanzia kwa nini Tanzania saizi ingie katika migogoro. Lazima tusome unabii kwa mambo ambayo yaliyozungumzwa na manabii waliopita, akiwemo Masihi mwana wa Mariam, lakini pia akiwepo Nabii Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa kwa haya yanayotokea Israel ambayo nimeyazungumza kwamba lazima sasa vita ya tatu itokee. Irani hawezi kukubali ule msikiti wa Aksa ubomolewe, hawezi kukubali. Lakini na Waislamu duniani, mataifa ya Kiarabu hayawezi kukubali. Na wote mlishuhudia ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa kura zilizopigwa wakati Marekani ikitaka kuhamisha yale makao makuu kuyatoa wapi? Kuyatoa Tel Aviv kuyapeleka Jerusalem. Karibia dunia nzima likiwemo taifa la Tanzania walikataa kuunga mkono huo mpango wa Marekani, kwa sababu ni mpango unaokwenda kuleta machafuko makubwa sana duniani. Kwa hiyo watu walikataa kupiga hiyo kura, wakamkatalia Marekani mpango wake huu, lakini still ameforce Marekani baada ya kula ya pana, lakini hilo jambo limefanyika. Nini kinachotaka kufanya? Kina mahusiano gani na taifa letu la Tanzania? Kwa nini tuingie katika machafuko haya? Naomba nisome pia kutokea kwa sababu Tanzania almost 50% ni Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo naomba nisome kutokea pia katika Qur'ani habari hizi ili tuweze kwenda pamoja. Tukisoma Qur'ani sura ya 27 inaitwa Surati Namli, aya ya 82. Mwenyezi Mungu anaeleza baada a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema wa idha waqa'a alqawlu alaihim, na itakapowaangukia kauli juu yao. Wa idha waqa'a alqawlu alaihim, itakapowaangukia kauli juu yao. Akina nani na hii ni kauli gani? Akhrajna lahum dabatan minal ardhi, tutawatolea mnyama kutoka katika ardhi, tukalimhum, ambaye atakayewasemeza, kanu bi anna nasa, kwa sababu watu kanu bi ayatina la yuqinun, kwa sababu watu wamekuwa wakizikanusha ishara za Mwenyezi Mungu au maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoko katika vitabu vitakatifu. Wanadamu duniani wameyapuuza sana. Sasa itakapothibiti kauli juu yao, ni kauli gani? Wayahudi walimkataa Yesu Kristo, Wayahudi wakamkataa. Naongelea wale ambao ni, naongelea imani ya Judaism, siongelei ile Bani Israila, wanadamu wale wa makabila 12 ambao miongoni mwa kabila lao linaitwa Yuda au Wayahudi. Naongelea wale ambao waliomkataa Yesu Kristo na wale ambao walimkataa Nabii Muhammad mpaka na lile hekalu lao likabomolewa. Baada ya wao kupewa nafasi ya kumkubali Nabii Muhammad, kumbuka na kibla cha Waislamu kilikuwa ni wanaelewesali kuelekea Masjid Aksa, kuelekea Israel, kuelekea Jerusalem au kuelekea Aksa, lugha inayotumika Baitul Maqdis ndio lugha sahihi inayotumika kwa mujibu wa Uislamu. Sasa baada ya wale kumkataa Nabii Muhammad wa Yahudi, Mwenyezi Mungu alibadilisha kibla kukitoa Baitul Maqdis kukielekeza Baitullahil Haram Maka. Mwenyezi Mungu aliapa siku hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 7 aya 167. Sura ya 7 aya ya 167, Mwenyezi Mungu anasema wa istaadhana rabbuka, kumbuka ewe Nabii Muhammad Mola wako, kumbuka wewe na wafuasi wako Waislamu wote, Mola wako aliponadi, wa istaadhana rabbuka la yabu'athanna alaihim, alipotangaza ya kwamba atawapelekea juu yao hao Wayahudi ila yaumil kiyama, mpaka siku ya mwisho itakapofika, mayasumuhum su al-adhab, ambao watawapelekea adhabu. Mwenyezi Mungu Hawa watu aliwapenda sana, akawapelekea manabii wengi sana. Wa mwisho akawa Masihi, wakamkataa. Mwenyezi Mungu akawapelekea Nabii Muhammad, wakamkataa. Mwenyezi Mungu aliapa, alianadi siku hiyo, akatangaza kwamba itakapo atawapelekea watakuwa ni watu wa kuhangaika duniani kote ila yaumil kiyama, mpaka siku ya mwisho itakapofika, watakuwa ni watu wa adhabu. Kwa hiyo watu wametangatanga duniani kote kwa muda mrefu sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 17, sura ya 17 aya ya 104, sura ya 17 aya ya 104, Mwenyezi Mungu anasema wakulna min ba'dihi, na tuliwaambia baada ya kutoka. Mwenyezi Mungu anamhadisia habari za Wayahudi wana wa Israeli. Nabii Muhammad wakati huo ni miaka 600 baada ya kuondoka kwa Yesu Kristo duniani. Anamwambia, anamtaarifu na anamfundisha Nabii Muhammad habari za wana wa Israeli. Wakulna, na tuliwaambia, min ba'dihi, baada ya kuwatoa katika maisha ya Farao utumwani Misri, tukawaambiaje? Mimbadihi libani Israil skunul ardha, kaeni katika ardhi takatifu Kanaani pale biladi Shamu inaitwa. Waliambiwa wakae pale. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 5 aya 21, Musa anawaambia ingieni katika ardhi takatifu ambayo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sasa, wakati huo Nabii Muhammad Qur'ani inashuka, wamefukuzwa pale, Warumi ndio wanamiliki ile ardhi na wao wamemkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, anamfahamisha, alimwambia Nabii Muhammad na sisi watu wote ambao tunaoifuata hii Qur'an, fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapofika ahadi ya mwisho kwamba hawa watu wataadhibiwa mwisho, watakapopewa another chance mwisho, wakati dunia inakaribia kufika mwisho, Mwenyezi Mungu atawapa nafasi ya mwisho kabisa ya wao kuwakubali manabii wawili, wamkubali Nabii Isa mwana wa Mariam kwamba yeye ndiyo Kristo, Yesu ndiyo Kristo yule ambaye aliyekuwepo, wakubali kwamba ndiyo yeye, lakini wamkubali na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamepewa hiyo another chance. Mwenyezi Mungu anasema fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapofika ahadi ya mwisho sasa, jina bikum lafifa, tutawarudisha wote pale katika ardhi takatifu. Lakini wakurudi kwao lafifa hawatakuwa pure 12 tribes of Bani Israel. Watarudi watu hata ambao sio Waisraeli na wao watadai ni Waisraeli. Yaani pale patakuwa na watu lafifa, ni mchanganyiko wa watu, haijulikani hapa kabila ni la watu gani. Na ndio maana leo pale panaitwa ni sehemu ya Wayahudi, sio wa Benjamini au wa Efraim. Makabila yako 12, lakini leo linatajwa moja tu. Hiyo ni habari ambayo tutakuja kuifundisha wakati mwingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema jina bikum lafifa, hawa watu watakaporudi pale sasa tutajua kwamba nyakati za mwisho zimefika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kule katika sura ya 27 aya 82 kwamba wa idha wakaa alqaulu alaihim, itakapofika hii kauli ya kuwarudisha kwao sasa, akhrajna lahum dabatan minal ardhi, kwa hiyo watatolewa dabatan minal ardhi. Sasa daba ni utawala mpya wa dunia ambao hawa Wayahudi watatawala dunia. Jews watakuwa convinced kwamba utawala huu ni utawala wa Isa bin Maryam waliokuwa wanamsubiri. Wale ambao watadanganywa na huyu mpinga Kristo na wale ambao watadanganywa na Masihi Dajjal, basi hao ndio ambao na watu wengine wote duniani wanaozikanusha aya za Mwenyezi Mungu wataunganishwa nao kuingia katika maisha ya dhiki na tabu sana ambazo zitawakuta nyakati hizo. Kwa hivyo sasa, kuwepo kwa taifa la Kiyahudi duniani pale Jerusalem kwa muda wa miaka 70 tayari ni ile alert, king'ora sasa cha hatari kwa watu wanaojua habari za Injili ya ufalme wa Mungu, wanayojua habari za eschatology, ilmu akhiru zaman. Kile ni king'ora ambacho alichozungumza nani?
Donald Trump. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema umuranu Baitul Maqdis kharabu Yathriba wa kharabu Yathriba khuruji malhama wa khuruji malhama fathu Konstantinia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ikitokea ulimwengu huu makao makuu ya dunia yanaelekea kuwa Baitul Maqdis, kuwa Jerusalem, mtawala wa dunia anaishi Jerusalem, sio tena Madina, kwa sababu yeye alikuwa amevunja dola kubwa duniani, akawa amefanikiwa kutawala dunia akiwa Madina. Akasema ikitokea kuna mtawala anatawala dunia hii, sio Yesu Kristo, sio Masihi mwana wa Mariam, anatawala kutokea Jerusalem, Baitul Maqdis, khuruji malhama, kutatokea na vita vikubwa sana vinaitwa malhama. Kabla hilo jambo halijatokea, vitatokea vita vikubwa sana vya dunia. Sasa ndugu yangu Mtanzania ambaye darasa hili ni lako wewe, huu ni unabii uliozungumzwa Tanzania hapa 50% na 50%, almost half and half ni Waislamu na Wakristo. Kwa hivyo iwapo mtasikiliza maneno haya ambayo ninayasoma kutoka katika vitabu viwili vya imani yetu sisi wa Tanzania, asilimia 99.9, kwamba kwa kuwepo taifa la Kiyahudi likatimiza miaka 70, kinachofuata ni kujenga hekalu, na lile hekalu haliwezi kujengwa, inabidi msikiti ule Dome of Rock ubomolewe, na kwa kuwa ni kibla miongoni ni eneo takatifu miongoni mwa imani ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anayetaka kufanya safari kutembelea miji mitakatifu au misikiti mitakatifu iko mitatu. Uko msikiti wa Maka, uko msikiti wa Madina na uko msikiti wa Aksa wa mbali, Aksa mbali. Yeye mwenyewe Nabii Muhammad alisafiri akaenda pale Baitul Maqdis, akakutana na manabii wote pale. Kwa hivyo kwa imani ya Kiislamu kuuvunja ule msikiti, kuliondoa Dome of Rock is a world war. Is a world war. Sasa hii vita itakuwa kubwa ambayo wanadamu au wanasayansi wanaiita nuclear war. Ita involve mataifa makubwa ambayo yanamiliki nuclear, ikiwemo Iran ambayo imeungana na Russia pamoja na China. Sasa USA, Marekani, Israel na Umoja wa Ulaya, NATO, hawa ndio wanaojibishana. Wakati huo huo kuna taifa la Saudi Arabia liko Marekani na taifa la Irani liko Russia. Kwa hiyo kuna kwanza vita vya Shia na Sunni hapa vitakuwa vikubwa, alafu utaingia vita vya Marekani na Russia na washirika wao. Ulimwengu utaingia katika machafuko makubwa. Nimekaa sana hapa ili muweze kuelewa kwa nini nazungumza kwamba Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa sana. Hapa bila kupaelewa hapa huwezi kunielewa kwa nini nasema Tanzania inaingia katika machafuko makubwa sana. Mheshimiwa Rais Magufuli, wewe ni mtu wa Mungu. Yasikiliza haya maneno, ni ya kinabii sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtu feki. Wako watu hapa wanajiita manabii, wako watu wanajiita mitume. Mimi sikatai, lakini Yesu Kristo alisema kutakuwepo na manabii wa uongo wengi sana, jihadharini msije kudanganywa. Leo sitaki kuzungumzia hayo, lakini nataka niwaambie kwamba fuatilia tu, nifuatilie, fuatilia, fuatilia background. Fuatilia tu Mheshimiwa Rais, wewe una vyombo vingi, fuatilia tu labda what is behind me naye azungumza hapa. Niko influence na kuna nafanya hii kwa sababu ya kuna yoyote anayenisukuma mimi kufanya haya mambo ambayo yamesumbua sana. Amesumbua sana mpaka nimetajwa mbele yako wakati wa kikao cha viongozi wa dini. Sasa weka vyombo vyako vinichunguze viweze kujua what is behind me. Ni kweli nasukumwa na nguvu fulani ya Mwenyezi Mungu au ni mtu natafuta fedha, natafuta na ulaji? Mimi nilikuwa nimeajiriwa Wizara ya Maliasili na Utalii, niliacha mwenyewe kazi.
Haya maneno ni makubwa, nawaambieni ndugu zangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwadanganyi. I'm not here to exaggerate. Haya mambo yanakuja Tanzania. Yuko nabii mmoja katika Agano la Kale anaitwa Nabii Isaya. Wana wa Israeli baada ya kuondoka Solomoni, ule utawala wao wa ardhi takatifu, waligawanyika wale kwa sababu ya ukabila. Akapatikana mataifa mawili, Israel na Yudea. Wakaacha maneno ya Mwenyezi Mungu yale waliorithishwa na wazazi wao, wakaamua kuishi wanavyotaka, wakaabudu na wakachonga masanamu wakayaabudu. Mungu alimnyanyua mtumishi wake anaitwa Nabii Isaya. Ukisoma Isaya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mwenyezi Mungu alimwamuru kuvua nguo akatoe unabii kwa muda anaojua Mwenyezi Mungu, akiwa uchi, anawaambia habari za utumwa ule wa miaka 70 uliowakuta. Miaka 70 walikuwa utumwani na mtu ambaye anaitwa Nebukadneza, mtu wa Mungu yule. Alitumwa na Mwenyezi Mungu Nebukadneza kuwachapa wale watu kwa sababu wamepuuza maneno ya wanabii. Sasa mimi nawaambia haya mambo, I am not here kwa ajili ya chochote, ni sauti ya Mungu kwa ajili yenu wa Tanzania. Tanzania tunaingia kwenye machafuko makubwa politically, tukitaka tusitaki, Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa sana. Haya ya Chadema, Tundu Lissu, sijui wa mistaki kuingia sana humo, lakini nachotaka kuambia, Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa sana. Huwezi kuyazuia kwa sababu ni biblical. Ni biblical, yani ni unabii. Huwezi kuzuia unabii usitokee. Kwa hiyo huna jeshi la kuzuia lile ambalo limehukumiwa na Mwenyezi Mungu litokee ukalizuia, na limeandikwa toka enzi na enzi, huwezi kulizuia. So please my dear brothers and sisters, ndugu zangu katika Kristo, katika Masihi, wanadamu wenzangu, kama hilo nalo ulielewi, na wasihi sana Watanzania wenzangu, msikilize maneno haya, yatakwenda kututoa mahala fulani, tuwe salama kuvuka huu mtihani ambao uko mbele. Kwa hivyo nirudi sasa kwenye darasa letu, wakati naendelea kufafanua kwamba sababu kubwa ya dunia kuingia katika vita ya tatu ya dunia na machafuko makubwa na dhiki kuu, ukisoma katika Injili pale anazungumza Yesu Kristo, atakuja kunukuu baadaye. Dhiki hii inayokuja duniani haijawahi kutokea toka binadamu wa kwanza Adam mpaka leo. Maisha ya wanadamu yatakavyokuwa katika kipindi hiki hayajawahi kutokea. Hayajawahi kutokea wanadamu wakawa na maisha kama haya ambaye yanakuja mbele yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana wa Tanzania. This is your prophecy. Huu ni unabii kwa nchi ya Tanzania kwamba kwa sababu dunia inaingia kwenye machafuko, kwenye malhama, inaingia kwenye ukengeufu kama St. Paul alivyoandikia Wathesalonike, dabatul minal ardhi, daba miongoni mwa ashratu saa al-kubra, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama. Waislamu wanafahamu kuna kitu kinaitwa dabatul ardhi, ni mnyama atakayetokea katika ardhi. Ardhi inayozungumzwa pale ni ardhi takatifu. Huyu mnyama ndio hii New World Order. Sasa nitakuja kueleza vizuri. Mtume swalla salam alisema, ombeni mambo matatu yasitokee kabla haujawa na imani. Mojawapo ni kutokea kwa dabatul ardhi. Sasa huu wakati wa kutokea kwa hii dabatul ardhi umefika, na ndio huu New World Order ambaye haiwezi kutokea mpaka first lijengwe hekalu lile pale, na hekalu lazima lijengwe pale kwenye Dome of Rock. Kwa sababu gani? Alama ni lile jiwe lililopo ndani ya Dome of Rock. Unajua ile ndani ya Dome of Rock, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alipa neema ya kuingia mpaka mle ndani pale Israel. Mle ndani mle kuna jiwe kubwa pale. Kwa sababu Wayahudi hawajatubia dhambi muda mrefu, kwa sababu inabidi wafanye vichinjio pale katika lile jiwe. Ndio maana wanalihitaji lile jiwe ambalo liko ndani ya Dome of Rock. Kwa hivyo lazima vita vikubwa vipigwe, lazima dhiki kuu ienee duniani.
Sasa sisi wa Tanzania huku ni mbali, tunahusika vipi mpaka tuingie kwenye machafuko? Hapo ndipo naomba sasa unisikilize vizuri. Ndugu yangu mpendwa, naomba tufungue Injili katika Biblia yetu takatifu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa, sura ile ya 20 mstari wa 8. Naomba nisome mstari wa 8 kama ifuatavyo. Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Nirudie, naye atatoka kuwadanganya mataifa, shetani atafunguliwa, atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Nyakati za mwisho imetabiriwa katika vitabu vyote kutakuwa na wanadamu, mashaitani wa kibinadamu, the devil force, ambao wanaitwa Gogu na Magogu. Leo sitaki kuingia ndani sana, nitakuja kufundisha katika mfululizo wa darasa zetu Gogu na Magogu leo ni akina nani. Kazi kubwa ya Gogu na Magogu ni kusababisha vita duniani. Hawa ni wanadamu, wanadamu ambao ni kizazi cha shetani. Hiki kizazi kitafunuliwa nyakati za mwisho. Kazi yao kubwa ni kusababisha umwagaji wa damu duniani. Wanaitwa Gogu na Magogu. Hawana kazi nyingine. Kazi yao kubwa ni kusababisha watu vita, kusababisha vita duniani, kusababisha umwagaji wa damu duniani. Imetabiriwa Gogu na Magogu, shetani atakapofunguliwa watatumika kuwakusanya watu katika vita. Ni Injili, ni katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 8. Tusome katika Qur'ani. Je, Gogu na Magogu ndani ya Qur'ani wamo? Ukisoma ndani ya Qur'ani sura ya 18 inaitwa Suratul Kahfi aya ya 93. Hata idha balagha baina sadain, yuko mcha Mungu mmoja anaitwa Dhulkarnain. Hata alipofika baina ya milima miwili, wajada min dunihima qauman, akakuta baina ya hivyo vilima viwili akakuta watu la yakaduna yafqahuna qaul, watu ambao hawakuwa na ufahamu wa jambo lolote, ni watu dhaifu, hawana wanalolijua, baina ya vilima viwili. Qalu, wale watu wakamuita Dhulkarnain, wakamwambia ya Dhulkarnain, ewe Dhulkarnain, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, hakika hapa kuna jamaa wanaitwa Yaajuja wa Maajuja wanafanya ufisadi katika ardhi, wanafanya uharibifu. Dr. Magufuli anapambana na mafisadi. Hawa Yaajuja wa Maajuja ndio wana sifa ya uharibifu duniani, hakuna kama hawa. Hawa ndio ndani ya Bible wanaitwa Gogu na Magogu. These are devil forces ambao kazi yao ni corruption, yani uharibifu, ni ufisadi. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Wale watu wakamwomba Dhulkarnaini, basi tukulipe fedha kiasi gani ili utujengee baina yetu na wao ukuta, ngome, tuwekee ukuta baina yetu. Kwa hiyo hicho kisa kipo pale. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani kuna viumbe wanaitwa Yaajuja wa Maajuja, kazi yao ni ufisadi, na ufisadi mkubwa wanaofanya hawa watu, au ukiangalia ndani ya Qur'ani Mwenye sifa ya ufisadi, ukisoma Qur'ani yote hii, kiumbe kilichoandikwa humu ndani ya Qur'ani chenye sifa ya ufisadi ni wanadamu. Na ndio maana ukisoma katika Surati al-Bakara, malaika walikataa, atajaalu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima. Ufisadi mkubwa ni umwagaji wa damu. Kama kuna tendo baya analolichukia Mwenyezi Mungu, na ndiyo dhambi ya kwanza committed hapa duniani. Yaani baada ya Adam na Hawa kuwazaa Kaini na Kabil, au Kabil na Kaini na Abil, Kaini na Abeli, au Kabil na Habil. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni kuua. Kabil alimuua Abel, au Kaini alimuua Abel. Kwa Kiarabu anaitwa Kabil na Habil. Sasa ufisadi mkubwa duniani anaochukia Mwenyezi Mungu namba moja ni kumwaga damu ya mwanadamu. Sasa hawa jamaa kazi yao kubwa ni kumwaga damu za watu, ni kuwakusanya watu kwenye machafuko ambayo yana involve bloodshed, umwagaji wa damu. Sasa Dhulkarnaini alisema fa idha jaa wa'du rabbi, ikifika ahadi ya Mola wangu, yani nyakati za mwisho zikifika, ja'alahu dakaa, hawa watu watavunja hii ngome, hii ngome aliyokuwa ameifunga wasiweze kuvuka pale. Nyakati za mwisho ule ukuta utatoka, na ukitoka kile kizazi kitatoka tena. Matatizo duniani ya umwagaji damu na uharibifu, ufisadi utaenea tena duniani kote. Na ufisadi mkubwa namba moja ni umwagaji damu, kuua watu. Ufisadi namba mbili ni vitendo vya kishirikina wanavyovifanya. Tutakuja kueleza haya mambo baadaye. Nguvu kubwa walionayo ni ya shetani. Ni hawa watu wanatumia nguvu ya shetani kuwaongopea watu na kuwaingiza katika mitafaruku ambayo inasababisha umwagaji wa damu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, hadithi hii ni muttafaq alaihi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika kitabu cha Sahih Bukhari ni hadithi ya 759, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amelala nyumbani kwa mkewe anaitwa Zainab binti Jahsh. Ni nyakati za yani masiku machache kabla Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaondoka duniani. Akiwa amelala siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Bi Zainab binti Jahsh, akastuka kama vile mtu unavyostuka kutoka usingizini ghafla, akiwa ametahamaki na anatoa jasho mwili mzima. Akasema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, Mungu wa pekee. Akasema wailu lil arab, ole wao wa Arabu. Wailu lil arab, ole wao wa Arabu. Min sharri qad iqtaraba, shari imekaribia kuwafika. Futiha al-yawm, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Zainab, futiha al-yawm, leo usiku huu umefunguliwa miniradmi ya Ajuja wa Maajuja mithlu hadha, umefunguliwa ukuta, ile ngome iliyojengwa na Dhulkarnain leo imefunguliwa. Hawa jamaa wameanza kutoka, kizazi kile cha hawa wanadamu masheitani ambao kazi yao ni kuua watu, kizazi hiki kimeanza kuja duniani toka uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mama wa Waislamu Zainab binti Jahsh akamuuliza, anahaliku wa fina salihun, hawa watu sifa zao ni kumwaga damu, kuharibu miundombinu ya watu, kuondoa umoja wa watu waliokuwa nao, kuwavuruga na kusababisha maovu machafu makubwa, umwagaji mkubwa wa damu, wanaua watu hawa. Anahaliku wa fina salihun, watatuangamiza, wataangamiza na sisi watu wema tukiwa humo humo ndani. Yaani watakapokuja katika mji wamo watu wema na sisi watu wema tutachapwa na hawa watu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, watakupigeni hata na nyinyi watu wema ambao mtakuwa mnaishi katika hiyo miji, na nyinyi watakuchapeni. Idha kathura alkhabath, kama mtakuwa mmeishi katika hiyo miji na kumejaa uchafu mwingi sana, uchafu ambao Mwenyezi Mungu anauchukia umejaa, na nyinyi mmo humo humo, hamkuweza kuuzuia, mmekaa humo, mmeridhika. Na nyie kipondo kikija kitawakuta. Sasa haya ni maneno ya Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, juu ya kizazi hiki ambacho ndani ya Biblia kinaitwa Gogu na Magogu. Kwa hivyo Gogu na Magogu, watu wa mwanzo duniani kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa mwanzo watakaoanza nao umwagaji damu, watakaoanza nao watakuwa ni Waarabu. Ndivyo ilivyokuwa prophesied na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa kama nilivyosema, leo sitaki kuingia sana kwa identify who are these people ambao ni devil force, lakini nataka niwaambie tu historia kwamba Waarabu walianza kuingia katika matatizo mnayoyaona leo duniani mwaka 1914, wakati hawa watu walipomuua rais wa Austria-Hungary ambaye alikuwa anaitwa Franz Ferdinand Archduke, alipokuwa ametembelea Sarajevo, Serbia, wakamuua Archduke. Hii organization hii, ugaidi ulianzia siku hiyo. Lengo, dola kubwa wakati huo kabla ya Uingereza na Ujerumani ilikuwa inaitwa Ottoman Islamic Caliphate, ndio ilikuwa inatawala dunia kama Marekani. Kwa hiyo wakaidestroy, wanataka kuidestroy ili waweze kuipata ardhi takatifu ili liweze kuzaliwa taifa la Israel pale. Ilitakiwa wauawe Waarabu pale. Wafanyeje ili waweze kulipata ile ardhi? La hawa watu ni watu wa kutengeneza uongo duniani ili watu wasigundue kinachoendelea. Kwa hiyo alipigwa risasi Rais Archduke akiwa katika ziara. Austria Hungary wakataka kwenda kuwaua au kuivamia nchi ya Serbia. Mataifa akiwemo Russia, UK wakaingilia kati kwamba wale hawahusiki. Badala yake kukasababishwa vita vya kwanza vya dunia. Walikufa watu wengi sana. Lakini kilichokuja kuzaliwa baada ya vita vya kwanza vya dunia ni kupatikana taifa la Israeli duniani. Kwa hivyo the first, mpaka saizi ninavyozungumza, ardhi takatifu baina ya Israeli na Palestina ni umwagaji wa damu unaoendelea toka 1914 alipouawa Archduke mpaka leo ninavyokuambia, Waarabu ni vita inapigana. 1967 kulikuwa na 6 days war Egypt na Israel. Waarabu waliingia kwenye matatizo makubwa sana, ukichukulia na mataifa ya Kihindi kama Afghanistan huko, Pakistan, walipata matatizo. Ulimwengu mzima, Middle East yote iliingia kwenye mtafaruku mkubwa sana, mpaka likazaliwa taifa linaloitwa leo Saudi Arabia. Lakini this was an organization, ilikuwa ni organized a terrorist trick ya kusababisha umwagaji wa damu na kusababisha vita vya kwanza vya dunia. Lakini hawa watu aliwazungumza rais wa Marekani wa 35 anaitwa John F. Kennedy 1963 akiwa na mke wake wanapita barabarani na gavana wa jimbo moja, walishambuliwa kwa risasi kwa sababu huyu John F. Kennedy aliwajua hawa wanadamu na akawatahadharisha watu duniani, wa Marekani na watu wote duniani. John F. Kennedy alikuwa ni rafiki sana na rais wa kwanza Wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tunaona ziara ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wa Mungu hawa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu wa Mungu sana, wa kwanza kuiongoza nchi hii ya Tanzania alikuwa ni mtu wa Mungu, anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Was a saint man. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na vision ya Mungu ya mbali sana. Sasa mwanae ndiye anayetawala saizi, anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. These are saint people, watu wa Mungu ambao anawachagua kwa ajili ya kazi maalum. Sasa John F. Kennedy aliuawa, mpaka leo nothing has happened juu ya mauaji ya bwana huyu 1963. Lakini walipolitengeneza taifa la Saudi Arabia, these people, najaribu kukupa historia ya nguvu ya hawa watu ndugu yangu Mtanzania, alafu niambie watashindwa sisi hapa taifa hili, sisi wanyonge ambao hatujui chochote. Sikia kazi ambazo wameshazifanya huko nyuma, alafu niambie watatushindwa sisi hapa. Ndio maana najaribu kutoa hii historia. 1974 baada ya kulitengeneza taifa la Saudi Arabia, walilitengeneza wao hawa watu, wakaamua ukoo wa mtu anaitwa Abdul Aziz Saudi ndiye awe mtawala na familia yake iwe ni nchi ya kifalme. Baada ya kutoka katika dola ya Kiislamu, wakachagua Saudi Arabia iwe nchi ya kifalme na iongozwe na ukoo wa mtu anaitwa Abdul Aziz Saudi. Miongoni mwa ule ukoo akapatikana mcha Mungu mmoja anaitwa King Faisal. King Faisal, ilipozaliwa taifa la Saudi Arabia, baada ya kuelewa dhuluma inayofanyika pale, taifa la Israel na vita Israel na Palestina ilivyokuwa inaendelea, na baada ya vita vya Israel na Misri, alikuja akausoma mchezo wa hawa watu kama alivyousoma mchezo 1963 rais wa Marekani ambaye anaitwa John F. Kennedy akaelewa what is going on around the world. Alikuwa haelewi. Alivyokaa ofisini akaelewa kumbe hii dunia inaendeshwa hivi. Akatangaza vita na hawa watu. 1974 walimchukua mpwa wake ambaye alikuwa akiishi Marekani, wakamtrain, akaingia pale kama mtu katika ukoo, kumbe ana bastola, akamshuti King Faisal ambaye alikuwa ameamua kukataa kuuza mafuta kwa Marekani kwa dola. Alikuwa anataka watu tuendelee kutumia gold kama coin hizi, gold hizi. Siku moja Dr. Magufuli alikuwa anasema dhahabu ni pesa. Kabla ya kutumia makaratasi haya, watu walikuwa wanatumia gold, silver money hizi dhahabu, yani dhahabu ndio ilikuwa pesa. Sasa wanataka kuanzisha petrodollar economy ya mfumo wa kutumia hizi karatasi. Alikataa kuuza mafuta kwa sababu ni taifa lenye mafuta mengi sana, na ndicho kilichomuua Muammar Gaddafi kama nitakavyokuja kueleza. Huyu 1974 wakamshuti, na ndipo mfumo wa uchumi duniani ukaanza kuwa petrodollar economy. Mambo ya kiuchumi hayo tutakuja kuyajadili siku nyingine. Najaribu wa Tanzania muwafahamu Gogu na Magogu kabla sijawa identify in terms of scriptures, lakini niwaambie toka wamekuwepo duniani wamefanya nini kwa mukhtasari. Alafu je, wanachotaka kufanya Tanzania kitashindikana? Ndio hiki ambacho napenda serikali nzima ya Tanzania ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. Magufuli. Sikilizeni haya maneno. Ni maneno ya bure ya dhahabu, lakini hata wakosti mkiyapuuza. Hii ni sauti ya Mungu, unaongea na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Ilyas au Nabii Eliya. Saddam Hussein walimtengeneza na walimpa nguvu wao wakati wanataka kumwangamiza Ayatullah Khomeini baada ya 1979 ya mapinduzi ya Iran aliyoifanya Ayatullah Khomeini. Wakampa nguvu Saddam Hussein ili aweze kulivunja lile taifa la Iran likashindikana. Kwa vita kubwa ya muda mrefu kidogo. Lakini walipomhitaji, muda ulipofika kwamba wanahitaji ardhi ya Iraq Hawakukumbuka wema aliokuwa nao Saddam Hussein kwao. Waliorganize, wakauongopea ulimwengu kwamba na silaha za nyuklia, mpaka leo hatujawahi kuziona, na Saddam Hussein alinyongwa. Gaddafi alikuwa ni mtu ana akili kama alizonazo Dr. John Pombe Magufuli. Libya ilikuwa ni very powerful country. Sitaki kusema sana, haya ni ya juzi, kila mmoja alikuwepo. Mbona walichokifanya leo Libya iko kwenye matatizo makubwa sana. Kuna nchi inaitwa Egypt, aliibuka mtu mmoja akaanzisha kitu kinaitwa Muslim Brotherhood, akaanzisha chama cha siasa kinaitwa Muslim Brotherhood. Akashinda kwa kula, akawa rais, akumaliza mwaka ofisini. Mpaka leo yuko jela anasubiri kunyongwa. Hiki kikundi ni hatari sana ndugu zangu. Lakini kuna umoja ulianzishwa hapa duniani unaitwa BRICS, Brazil, Russia, India, China pamoja na South Africa. Huu umoja wa BRICS unabishana na hawa watu Gogu na Magogu, unabishana na Yaajuja wa Maajuja. Walianza kuubomoa huu umoja, wamemuondoa madarakani rais wa Brazil wa kwanza mwanamke anaitwa Dilma Rousseff. Huyu mama walimuondoa madarakani kabla ya uchaguzi. Ni juzi tu hapa. Rais wa kwanza mwanamke wa Brazil, I think, walimuondoa President Dilma Rousseff. Walimuondoa mpaka saizi wakachagua mtu mwingine. Jacob Zuma alikuwemo ndani ya BRICS. Jacob Zuma huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamo ndani ya BRICS ambao wako against na plani ya hawa watu ya New World Order. Jacob Zuma mpaka saizi hayupo madarakani. Aliondolewa kabla ya election. Lakini hawa watu ni hatari sana. Walianzisha kitu kinaitwa duniani vita dhidi ya ugaidi. Septemba 11 mwaka 2001 wakauawa raia wa Marekani 3,000 baada ya Twin Towers World Trade Center kuwa zimefanyaje? Zimevamiwa na ndege, alafu zikapigwa mabomu chini zikaanguka, wakafa watu zaidi ya 3,000. Wakadai kuna mtu anaitwa Saddam Hussein, nani? Osama bin Laden yuko wapi? Afghanistan. Wameua raia wasiokuwa na hatia Afghanistan wa kutosha, mpaka kesho kutwa ni damu zinazomwagika kule. Hawakuishia hapo, ndio waliendelea na Saddam Hussein na Libya na Misri. Hawa watu ndio waliotengeneza vikundi vyote vya kigaidi, ISIS, Boko Haram, ndio wanaofandi Al-Shabaab. Hawa watu, hiki kikundi ndicho kinachofandi Al-Shabaab kwa ajili ya interest zao mahala popote anapohitaji jambo fulani. Somalia walilitengeneza hili kundi kwa sababu maalum ambazo sitaki kuzizungumza sasa hizi, sio wakati wake. Leo nazungumzia habari za Tanzania, lakini ukifuatilia darasa zangu za huko nyuma niliwahi kueleza hivi vitu, hivi vikundi vya kigaidi ambavyo nimesema Tanzania tutaingia, hivi vikundi vitakuja hapa. Asipokuja Boko Haram hapa, atakuja Al-Shabaab, ndio yuko karibu yetu. Hata ISIS itazaliwa hapa. Wameshajaribu jaribu hapa, sitaki kusema sana, lakini muda wao ulikuwa hujafika, kwa sababu Tanzania ilikuwa bado imeshikiliwa na viongozi wanaowataka wao. Viongozi waliokuwepo wa awamu ya pili, ya tatu, ya nne hawakuwa na tatizo nao. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kusababisha mambo ya Al-Shabaab hapa Tanzania, kwa sababu lile wanalolitaka Tanzania lilikuwa linaendelea, huku sisi tukijidanganya tu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Ni kwa sababu interest zao walizokuwa nazo kwa nchi ya Tanzania zilikuwa zinaendelea. Lakini Mwenyezi Mungu alipomchagua Dr. John Pombe Magufuli, ule mrija wao sasa wa interest zao katika nchi ya Tanzania umekata sasa. Ndipo mtakapojua kwamba hivi Tanzania ni kisiwa cha amani au sio kisiwa cha amani. Kwa Kwa sababu tumegusa mahala pabaya. Dr. Magufuli, rais mpendwa, rais wangu mpendwa Dr. John Magufuli, I love you so much Mr. President. Umegusa pabaya, yani umegusa kundi baya ambalo ni biblical, linaitwa Gogu na Magogu, linaitwa Yaajuja wa Maajuja. These are devil people, satanic forces ambayo haishindwi. Hadith Qudsi ndani ya Qur'ani, ndani ya Sahih Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadani li ahadin bikitalihim, nobody can fight them. Yani hakuna mtu mwenye nguvu ya kufight hawa jamaa wanachokitaka. Hizi ni scriptures, ni maneno ya watu muhimu wa Mungu ambao wamebadilisha dunia leo. Ukizungumzia 24.1% ya wanadamu wote duniani ni Waislamu kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alizungumza habari za hili kundi akasema la yadani li ahadin bikitalihim, hakuna anayeweza kupambana nalo kwa vita. Likiamua mahala fulani likienda, halijali watakufa wangapi mpaka interest zao zifanikiwe. Sasa these satans, hawa watu hawa mashetani hawa ndio wameorganize haya ambayo nimeyazungumza kwa mukhtasari. Mnasikia kinachoendelea Venezuela, mnasikia kinachoendelea huko na mambo mengine yote yanayotokea. Almost 99% ya machafuko yote unayoyaona yako hivi sasa duniani wanaorganize wao. Kazi yao kama Biblia inavyosema ni kuwakusanya watu katika vita. Kwa hivyo baada ya kuidentify hivi sasa, kwa nini Tanzania sasa hizi tutaingia katika mgogoro kama nilivyoeleza? Kwa nini sasa, baada ya kueleza kwamba wanaotaka kufanya haya mambo matatu, aidha tuingie kwenye migogoro kupitia politics, mambo ya Chadema na CCM yanaweza kawa ni sababu ya kuivuruga Tanzania, au Alshababu wakaja hapo wakaua watu Mlimani City, wakaua makanisani, wakaingia misikitini wakaripua, wakaingia kwenye mashule wakaripua, yani kila mtu akatembelea sasa ameshikilia roho. Hawa watu ni hatari, wakiamua kufanya jambo sehemu fulani, ni watu wana mafunzo ya hali ya juu sana na wanatumia nguvu ya shetani. Sasa ikishindikana katika hizi njia mbili, jambo la tatu litakalotuangamiza Watanzania ni natural disaster. Tatokea matetemeko ya ghafla, kutatokea mafuriko. Umesikia kilichotokea Bukoba, ilitokea typhoon juzi, imetokea nini kitu, kuna jambo lilitokea Ziwa Victoria juzi juzi hapa kule ziwani, Ziwa Victoria pale, watu wakashangaa sana. Ni taifuni nadhani ilitokea pale, lakini zile zote ni dalili ya haya ninayoyazungumza Mr. President na Tanzania wote. Angalia kilichotokea Bukoba juzi kule Ziwa Victoria, ni mojawapo ya hivi vitu ninavyozungumza saizi kwamba kati ya haya mambo matatu basi Tanzania itaingia kwenye mtafaruku mkubwa sana. Lakini sababu tu ni kwamba huu nabii tukiudharau imekula kwetu kama vijana wa mjini wanavyosema. Kwa hivyo ndugu zanguni, mimi naitwa Nabii Ilyas, naitwa Nabii Eliya, ni mtumishi wa kweli kabisa. Huwezi kuzungumza hivi vitu kama una pawa ya Mungu ukawa salama duniani. Kila aliyewagusa hawa watu walimuua. Sasa usifikiri mimi kuzungumza hawa watu na kuexpose hizi secret, nalindwa na Mwenyezi Mungu tu, wala hakuna ambaye anayenilinda mimi. Na Mwenyezi Mungu amenipa power ndani ya mdomo wangu tu, kwa yule ambaye ana uwezo wa kutaka kufight na mimi, mpaka lile alilolikusudia Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, kwa watu wake wa Mungu, kabla ya kuja Yesu Kristo au Masihi mwana wa Mariam kuwaokoa watu, basi liko jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamua kulifanya Na anataka alifanye katika ardhi hii ya Tanzania. Sasa kabla hajalifanya, lazima hii Tanzania itengenezwe, iwekwe sawa, isafishwe, uondolewe ufisadi. Kwa Mwenyezi Mungu alimchagua Dr. Magufuli kuanzisha kampeni ya kuisafisha hii ardhi takatifu kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya lile kusudi la Mwenyezi Mungu liweze kufanyika katika nchi ya Tanzania. Anaendelea vizuri na pawa yote alionayo Dr. Magufuli, mpaka na uchaguzi Mungu aliuingilia kati. Dr. Magufuli asingechukua hii nchi kama isingelikuwa nguvu ya Mungu. Uchaguzi, mashetani walikuwa wameweka nguvu kubwa sana hapa, na walikuwa wana mpango wa kuchukua rasilimali, yani nchi ingekuwa yani sijui wapi, ingelikuwa labda ingekuja kuingia kwenye matatizo kama DRC ili watu waendelee kuchukua. Lakini sababu Mungu ameitangaza hii nchi kwamba ni nchi ya amani na itaendelea kuwa na amani mpaka sasa. Wakati umefika wa kwa nini Tanzania imeendelea kuwa na amani, ni pale ambapo lile analolikusudia Mwenyezi Mungu lifanyike katika nchi ya Tanzania, ambalo mtaelezwa na mtumishi wake Nabii Eliya, na ndio maana akapatikana katika nchi ya Tanzania azungumze na watu wote duniani kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo nawaomba sasa, baada ya kueleza haya, niingie sasa sasa tufanyeje? Tufanyeje ili tuweze kuokokana na haya mambo ambayo mtumishi wa Mungu umetueleza kwamba lazima yatufike katika nchi ya Tanzania.